Watu 27 miongoni mwao ni watoto 10 wamelazwa katika hospitali tofauti mjini Kericho baada ya kunywa maziwa yaliyoharibika. Watu hao wanaaminika kununua maziwa aina ya Mursik kutoka duka moja katika kijiji cha Tebukwet.
Madaktari katika hospitali hii ya Kapkatet, kaunti ya Kericho, walikuwa na kibarua kigumu hii leo baada ya watu 21 kufikishwa hospitalini kwa mpigo kwa matibabu ya dharura baada ya kubugia maziwa yaliyoharibika usiku wa kuamkia leo.
Sisi tulikunywa maziwa mala na tukaanza kugonjeka usiku na tukulala, na saa hii tunasikia mwili iko mbaya, lakini hata watoto saa hii wanagonjeka.
Kulingana na waathiriwa walionunua maziwa hayo katika duka moja la kuuzia maziwa katika kijiji cha Tebukwet, huenda muuzaji alifahamu kuwa maziwa hayo yalikuwa yameharibika na kuwauzia wanakijiji ambao hawakushuku lolote. Cheptoo Tanui na familia yake ya watu 14 walibugia maziwa haya jana jioni, leo asubuhi wakiripoti kuwa na maumivu sawia.
Sisi tuko familia 14 tumekuja hapa, na wote wako na hiyo shida ya tumbo, wanagonjeka tena.
Tulijaribu kumuuliza muuzaji mwenyewe, alituambia ya kwamba alijaribu kuchemsha hiyo maziwa, lakini maziwa ilijaribu kukauka ikawa mala kwa sufuria yenyewe kwa moto. Ndio hiyo shida tulijua ya kwamba maziwa yenyewe ilikuwa na shida.
Watu 21 miongoni mwao wanaume watatu, wanawake 8 na watoto 10 walifikishwa katika hospitali ya Kapkatet wakilalamikia maumivu ya tumbo. Watu wengine 6 wanapokea matibabu katika hospitali ya Litein.
This morning we received 21 patients from Cheborgei, Cheboin village, presenting with diarrhea, vomiting and abdominal pains. All the patients have been successfully managed, stabilized. They are admitted in the isolation ward.
We have dispatched our public health officers to the ground to try and find out what could possibly have been the cause of this.
Wakazi wa kijiji cha Tebukwet wamehimizwa kuwa makini zaidi, kwani kisa hiki sio cha kwanza katika eneo hili. Kilomita 2 kutoka eneo la tukio, kisa sawia kiliripotiwa. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.